Mondi nani bwana? Mondi nani bwana? Atakuja kutoboa mpaka kidevu yule.
Ati?
Atatoboa mpaka kidevu, kashaanza hapa. Ana lolote, ana lolote. Mziki ana.
Zero kabisa.
Zero kabisa, hamna mziki pale.
Nyange hamna kitu.
Hamna kitu. Nyange libaki jina bwana.
Kabaki na pua lake na chuma.
Na pua lake tu la chuma na domo lile basi.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa. Lengo kubwa la kumtafuta mshikaji hapa tuzungumze naye kuhusu Diamond Platnumz kutoboa pua. Bila shaka wengi mmeona na wengi mmezungumza maneno mengi sana baada ya kuona Diamond Platnumz ametoboa pua, amewekewa chuma kabisa pale kwenye pua yake. Nipo na blaza hapa. Mambo vipi?
Safi bwana, mambo vipi?
Kama kawaida. Naona mzee umechili kwenye maeneo yako.
Mambo vipi mani? Tupo bwana, si unajua kijiweni kwetu hapa.
Sawa sawa. Bwana mwanamuziki Diamond Platnumz jamaa ametoboa pua. Swala hili limekera sana watu. Wewe kwa upande wako una maoni yapi kuhusu Diamond kutoboa pua? Karibu.
Yule Muislamu bwana, yule Muislamu bwana. Na Muislamu hutakiwi uwe vile. Umeona bwana, Muislamu, wewe ushawahi kumuona Muislamu anatoboa pua?
Hapana.
Wapi umemuona Muislamu anatoboa pua? Anatoboa pua mwanamke. Umeona bwana, mwanamke ndo anatoboa pua, lakini sio mtoto wa Kiislamu atoboe pua. Yule mtoto wa Kiislamu ana maadili ya Kiislamu, kazaliwa na Waislamu. Umeona bwana, anatakiwa afuate maadili yale ya Kiislamu.
Wewe nyumbani una watoto?
Na watoto sasa, wanangu mimi anaelimisha nini? Wanangu mimi anaelimisha nini? Mimi na watoto watano. Umeona bwana, wanangu anaelimisha nini? Wakimuona mfano, mbona nani ya Diamond bwana, Diamond bwana katoboa pua. Wapi na wapi? Eh? Wakati yeye Muislamu. Wanangu mimi Waislamu. Na mimi wanangu kweli wengine wanaswali. Umeona bwana, washamuona yule unafanyaje?
Hapo sasa.
Eh? Washamuona yule pale anakuja nyumbani, baba, umemwona Diamond ukatoboa pua? Mimi sitaki hata kuangalia. Sitaki hata kuangalia mimi. Sasa hivi ndo kama hivyo kashabaki kutoboa pua, matokeo yake atatoboa kidevu, atakuja sio atatoboa mikononi, sio yaani ndo maisha yake alikuwepo ndo hayo, lakini sio kwenye muziki. Kila siku mimi nasema muziki pale shughuli imekwisha. Kila siku nazungumza. Umeona bwana?
Hamna chochote sasa hivi.
Hamna muziki pale. Pale sasa hivi hamna muziki.
Amebaki na puyanga tu.
Kabaki anapuyanga tu, mara kapitia huku, mara kapitia huku, unasema kwamba Diamond ana muziki, ana muziki gani sasa? Wewe una
Sasa hivi ana pua tu sasa hivi.
sasa hivi yani kaja na modeli mpya sasa. Yaani sasa hivi kaja na modeli mpya. Kaja na muziki wa kutoboa pua. Umeona bwana?
Huo ndio muziki wake uliobaki.
Huo ndo muziki wake uliobaki. Sasa muziki kama ule pale, hata mtoto, mfano mtoto. Sasa hivi unajua kuna watoto wanazaliwa. Na wale wanaozaliwa wanataka waangalie kwamba huyu mwanamuziki ndio kioo cha jamii, kuwafundisha wengine ambao wale nao vile vile wanataka wawe wanamuziki kuliko yeye. Umeona yeye sana anazeeka bwana. Anavozeeka sana anatakiwa aachie watu nayo kwamba mimi nilikuwa hivi na hivi na hivi. Lakini yeye sasa anakwenda kupotosha. Maana vile unapotosha ujue. Sio kama unaelimisha jamii, au sio unaelimisha watoto, Yeye anapotosha jamii. Nilikuwa nampenda sana lakini sasa hivi
Mzee wanaenda kamwambie
kipindi hicho yani ndo anaanza anza ile sijui ana nani nini ile nyimbo gani ile ya Mbagala sijui nenda kamwambie, zilikuwa nyimbo zake safi kabisa, lakini sasa hivi anakukwendea sipo.
wenzetu Mbagala.
Na ndio maana mimi nimesema kila siku Diamond aache zile tabia za ajabu ajabu. Umeona bwana, anatoboa pua anamaanisha nini? Unaweka nini wananchi? Kwa sababu hapa sasa hivi anaangaliwa yeye na wananchi na mpaka nje ya nchi nyingine.
Tanzania inamfahamu Diamond kwamba ndio mwanamuziki mkubwa.
Sasa hivi kashashuka wanamuziki sasa. Hayupo katika wanamuziki mkubwa sasa hivi, kabaki tu yeye kama Diamond na jina lake na mambo mengine madogo madogo kama hayo ya kutoboa toboa pua. Sio kwa kusema yeye Diamond mwanamuziki mkubwa, hayupo.
Hana lolote huyo.
Hana lolote, hana lolote yule sasa hivi.
Sifuri.
Yaani mimi hapa binafsi yangu mimi mwenyewe nasema hana lolote kwa sababu kwa hali yake aliyokuwepo nayo kule anakokwendea sipo.
Hana lolote huyo.
Hana lolote. Muziki hana.
Zero kabisa.
Zero kabisa, hamna muziki pale.
Nyange hamna kitu.
Hamna kitu. Nyange libaki jina bwana.
Kabaki na pua lake na chuma.
Na pua lake tu la chuma na domo lile basi. Sasa mna nini pale? Pale kuna kitu pale?
Mzee wachukua weka wa
Mzee wachukua weka waya, anatingisha tingisha waya tu na nini, kuna nini? Angalia, unajua kuna mwanamuziki. Angalia Harmonize jinsi anavyoimba muziki taratibu.
Harmonize.
Unaingia kichwani. Unasikiliza muziki unasema jamaa huyu anaimba muziki. Lakini sasa jamaa yangu ule bwana anakwenda kutoboa pua, anakwenda sijui tena matokeo yake atakuja kutoboa mpaka kidevu yule.
Ati?
Atatoboa mpaka kidevu, kashaanza hapa. Atatoboa mpaka kidevu.
Kwenye kidevu hapo chini.
Watu sio wanatoboaga hadi hapa. Na yeye atatoboa, akishafikia hatua kutoboa hapa tena kuna mwanamuziki hapo tena.
Superstar huyo.
Kuna superstar kweli hapo tena? Superstar hauko hivyo. Mwangalia Alikiba yule pale. Alikiba anajulikana nje na ndani. Lakini hana kwanza ukimwona yuko smart.
Alikiba huyo.
Yuko safi.
Anavaa nguo zake, unamjua kabisa kwamba huyu kweli mwanamuziki. Lakini sio mwanamuziki unatoboa, unamaanisha nini? Unaelimisha nini?
Anakuambia mimi ndo superstar wa Bongo, mimi nataka watu wanione jinsi ni.
Ndio utoboe pua. Yaani superstar ndio unatoboa pua. Superstar hutakiwi utoboe pua bwana. Fanya mambo yako. Na sisi hatukuelimishwa hivyo.
Nakumbuka siku chache ambazo zimepita alisema kwamba kibongo bongo hapa hakuna superstar kama yeye. Wewe ulionaje kauli ile?
Mimi ile kauli kwanza kusema kwamba superstar kama yeye haiwezekani. Yaani hiyo mimi nakataa kabisa kwamba yeye kuwa superstar. Kuna watu masuperstar kuliko yeye bwana. Kuna watu wanaimba mziki kuliko yeye. Mondi nani bwana wewe?
Mondi?
Mondi nani bwana?
Mondi nani?
Hamna kitu Mondi hamna kitu pale pale kuna mwanamuziki pale. Yule kashapotea kwenye muziki.
Kuna watu wanafanya vizuri kwenye muziki na wametulia tu.
Si unawaona kuna kina Harmonize, kina Alikiba. Alikiba juzi katoa juzi kati hapa katoa albamu yake safi kabisa. Umeona bwana?
Watu wameipokea.
Na watu wamepokea vizuri. Wananchi wamepokea vizuri, nje wamepokea vizuri. Umeona bwana? Yeye mpaka leo ana albamu gani?
Hamna kitu.
Akitoa nani yake moja ndo kama hizo. Sasa hivi tena akatoa kisingo chake kingine katoboa pua. Watu hawaendi kule, watu sasa hivi wanataka muziki unaonekana unaingia katika hisia ya vichwa vya watu. Yaani mimi nakwambia ukweli, yule pale sasa hivi muziki hana. Kabaki na muziki tu wa maneno maneno na nguo zake zile anavaa nini akionyesha watu. Sasa ile sio elimu. Elimu haiko vile, na mwanamuziki superstar hutakiwi uwe vile. Imba muziki uonekane. Sio unaimba muziki wa kubabaisha, unaimba muziki wa kubabaisha hapa.
Na amekuwa mwanamuziki mwenye majigambo kweli kweli.
Asa majigambo si ya kwake yeye, kwa sababu ndio hivyo tena ndio inaonekana kama namna gani, lakini pale hamna kitu, hamna muziki pale. Na wengi anatoa nani zake, wengi hawamwangalii.
We, zile ngoma zake.
Ataangalia nani bwana, muziki wa ajabu ajabu ule. Muziki una elimu, muziki hauna elimu. Hata Msondo ana afadhali.
Wale Msondo Ngoma wale.
Msondo Ngoma ana afadhali. Msondo Ngoma akiimba muziki unausikia. Yule akiimba muziki hata dakika moja ufiki.
Wakina Msondo Ngoma waliimba muziki lakini hawajawahi kufanya matukio kama haya.
Sasa kipindi kile hela ilikuwa hakuna. Kipindi kile muziki wa Msondo Ngoma ulikuwa hakuna hela, na ndio maana wengi wamekufa hawana chochote wala lolote. Kutokana na kipindi kile muziki ulikuwa, kipindi kile watu walikuwa wanaimba muziki kama burudani. Unaona bwana? Yaani kipindi kile muziki ulikuwa unaimbwa kama burudani. Sasa hivi muziki umekuwa pesa, lakini sasa yule haimbi muziki.
Kwa hiyo hebu niambie, anayeharibu muziki wa Bongo nani?
Nani Nyange anauharibu muziki, tena anauharibu kweli muziki.
Nyange. Kwa hiyo jamaa anaharibu muziki.
Anauharibu kabisa kabisa, muziki hauendi vile bwana. We nani kakwambia muziki unaimba nyimbo hata haieleweki? Muziki unatakiwa uimbe muziki kama muziki. Muziki sio kuvaa nguo wala sio kutoboa pua.
Wala kutoboa pua.
Muziki unatakiwa uimbe muziki. Umeona bwana? Alikiba anaimba muziki ule pale, ushamuona katoboa pua?
Hapana.
Ushawahi kumuona sijui kavaa sijui kivi kieleni eleni sijui kivi, ushawahi kumuona? Havai. Kwa sababu gani? Anaimba muziki kimaadili wa Kitanzania. Umeona bwana? Harmonize anaimba muziki wa maadili wa Kitanzania. Sio yule, yule hana muziki. Yule sasa hivi kabakia na jina. Jina lake ndo linalombeba.
Unaambia makampuni yameshaondoka, makampuni yamemkimbia baada ya jamaa kutoboa pua.
Anatoka kidogo kidogo sasa ndo anaondoka. Anaondoka mawili matatu anatoka. Matokeo yake litaondoka la 4, litatoka la 5, litatoka la 6. Matokeo yake atabaki ndo ile biashara imekwisha.
Kampuni gani itawekeza kwa mtu ambaye ametoboa pua?
Haiwezekani kampuni wewe uende ukatoboe pua mtu akawekeze kwa mtu ambaye alikuwa ametoboa pua. Ndio nini sasa? Kampuni wewe, yani mfano mfupi mimi natoboa pua, alafu itoke kule kampuni bwana wewe umetoboa pua njoo weke. Hilo swala haliwezekani. Swala hilo haliwezekani hata kidogo. Na ndio maana mimi namwambia nani Mondi, ndugu yangu Mondi, unatakiwa ujiandae kwa huko unakokwenda. Unakokwenda sipo. Rudi kidogo nyuma. Umeona bwana? Uangalie nimetoka wapi na natakiwa nifanye nini basi.
Yeye anatambua hilo.
Sasa ndio hivyo, kama atambui hilo ndo anapotea. Mziki tena hana.
Mama yake anamuona kabisa.
Na mama yake anamuona, familia yake nyingine anamuona, ana watu wengi. Sio mama yake tu, ana watu wengi. Ana ndugu wengi kwa sababu yule hajazaliwa peke yake duniani hapa, hayuko peke yake. Ameanzia kwa babu, kwa vibabu na watu wengine. Wapo wengine waliozaliwa nao, lakini anatakiwa wale wengine wamuelimishe ndugu yao anakokwenda sipo.
Lakini kuna watu wengi wamempongeza, wale machawa wake wale wamempongeza, Diamond umefanya jambo jema sana kutoboa pua.
La kutoboa pua. Yaani chawa na anakwenda kumpongeza nani jamaa anatoboa pua. Chawa. Basi lakini sawa, chawa wote si ndio wale wale bwana.
Jamaa akapongezwa kutoboa pua.
Sasa chawa wako wangapi? Na wananchi wako wangapi? Jamii wako wangapi? Yaani sisi tunazungumzia chawa, chawa si mfanyakazi tu wa kawaida tu bwana. Chawa mfanyakazi tu wa kawaida. Tunataka sisi jamii. Kwa sababu yule apati riziki bila kupitia kwa jamii. Wanavyomuangalia jamii, au sio bwana? Ndio watakuwa watu wanakuja na mkubwa. Wakikukataa wa jamii, wewe chawa utafanya nini? Utakaa kwa Diamond? Sasa asiwasikilize chawa, anatakiwa awasikilize jamii.
Sikiliza maoni ya watu.
Ya maoni ya watu, sio chawa. Chawa yuko kwa 4 tu au watatu. Na mimi ninachomuomba, kama anataka jamii imkubali, aachane na hayo mambo ya ajabu ajabu.
Aache kabisa biashara kutoboa pua. Utatoboaje pua mtoto wa kiume bwana? Mtoto wa kiume unatoboa toboa pua za nini?
Anaiga mambo ya kike.
Anaiga mambo ya kike. Yale mambo ya kike, mwanamke anatoboa pua aonekane kidogo namna gani? Sasa na wewe naye wewe mwanamke bwana. Eh? Lazima ujiweke katika hali ile inaonekana. Mondi anakokwenda sipo. Mimi nakwambia kabisa kwamba Mondi anapokwenda sipo bwana mtangazaji. Nakwambia ule ukweli. Anapotea Mondi. Na mziki hakuna pale. Pale hakuna mziki, ilobaki tena toboe toboe pua na vitu vingine. Unaona bwana?
Mnakaa ndani, dada katoboa pua, kaka katoboa pua, mama katoboa pua. Wote mko ndani.
Wewe unajionaje hapo? Wewe kama wewe sasa kama kaka sasa. Dada katoboa pua, mama katoboa pua na mwanao katoboa pua. Wewe unajionaje?
Hapo sasa.
Hapo wewe unajionaje? Kama hujatoa pua. Kwa sababu sasa wote sasa mnakuwa wote kama vile ndo wale wale. Unaona bwana? Inatakiwa pale kidogo urudi nyuma sasa. Umeona bwana, kwa sababu mimi bwana mwanamuziki nishakuwa mwanamuziki mkubwa, kwa nini niwe hivi? Umeona bwana? Lazima abadilike. Kutoboa pua sio pesa bwana. Umeona bwana?
Toboa pua.
Kutoboa pua sio pesa. Eti kwa sababu eti mimi nina hela ndo katoboa pua. Kakwambia nani bwana?
Hivi jamaa na hela kweli?
Hela yake ya kubabaisha tu bwana, ndio hivyo. Hela zake za kubabaisha tu. Anazo za hela za kula. Za kula anazo, lakini sio kusema kwamba hela ya maendeleo. Kuna watu wana hela kaka duniani hapa.
Na wamenyamaza tu.
Na wamenyamaza kimya. Watu wana senti, watu wana fedha, watu wana dolari hapa. Wamenyamaza kimya, sio yeye kidogo tu. Asa pua ya nini? Pua ya nini? Umeona wewe? Wewe unakaa kwani mtoto wa kiume unaenda kutoboa pua rafiki yangu wapi na wapi? Arudi nyuma, sisi tunachomwambia arudi nyuma, achane na biashara kutoboa pua.
Aenda kaombewe mshikaji.
Natakiwa tuende aje msikitini, tutamwombea sisi.
Aje?
Aje msikitini tutamwombea, sio si mtoto wa Kiislamu. Aje msikitini, aje kutubu, atoe vile vichuma, abaki kama Abduli, tufanye mambo.
Sawa sawa.
Lakini ile biashara ile pale ya kusema kwamba endelee kwa vile watu wote tutamkataa. Na mfano mfupi, na mimi mwenyewe vile vile namkataa.
Unamkataa?
Mimi vibaya mno namkataa.
Piga chini.
Yaani mimi binafsi yangu mimi kama mimi simkubali. Mpaka atoe ile. Akitoa ile tutakwenda sawa. Haiwezekani mtoto wa kiume atoboe na sisi na tufanyeje? Kwa sababu yule kama mimi. Sasa mimi ni mwige. Haiwezekani, yeye anatakiwa abadilike. Ile biashara kutoboa toboa pua sasa hivi haipo. Huko wenzetu, huko nje, huko wenzetu. Mimi sijawahi kuona mtoto wa Kiislamu nje anatoboa pua. Umeona bwana? Sasa yule kwenye muziki mimi bwana yule pale mimi nampa zero.
Ati?
Nampa zero.
Duala.
Duala. Unajua duala? Sio duala dogo, duala kubwa, alafu katikati wanakaa watu pale. Umeelewa sijui? Hayumo.
Baada ya tukio hili
Baada ya tukio hili kwa hayumo kabisa. Yaani mimi namtoa, sio mimi tu. Hata wengine waliokuwa Waislamu. Ukienda kuwauliza watakwambia tu yule hamna kitu.
wamemfuta.
Wamemfuta, wamemfuta. Wewe nenda kokote, nenda kokote kauliza afu atakwambia. Nenda kokote. Na ukimwona mtu anampenda nani, anaupenda nani, huyo sio Muislamu, sio Mkristo wala huyo mpagani sio wapi sijui. Umeona bwana? Hata Mkristo hataki mambo kama hayo. Utoboe pua? Mkristo hataki mambo kama hayo, Muislamu hataki, Muislamu ndo kabisa. Ukitoboa pua anakutenga.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.